Usinishangae, yani leo furaha yangu I can't explain. Kwanza tumevunja rekodi ya Mazembe. Walisema kwamba Dar es Salaam hajawahi kufungwa na mtu yoyote. Tunaitwa Young African.
Okay.
Young African, yes. Tunafurahi kwanza. Nabi, we thank you Nabi. Tuna timu ya mini benchi la ufundi, tunawashukuru. Tunawashukuru wachezaji wetu, walikuwa wote supervised, walikuwa wote organized. Tunamshukuru, yani kwa kweli hatuna namna, lakini tunasema hivi, jamani, niseme sisi kama sisi tunachukua kombe, mtake msitake. TP Mazembe walisema hajawahi kufungwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa, tumevunja rekodi, tumelipia zile tatu, tumelipiza leo. Mnasemaje? Mama Samia, ile milioni yetu tumeiona pale, milioni 15, tunakushukuru mama, tumeiona. Lakini mechi nyingine tuambie milioni shilingi hili sio wazetu milioni 5, milioni shilingi hili moja. Tunamshukuru Nabi, tunamshukuru Engineer Hersi na management yake. Sisi wananchi, mimi na sweat kwa sababu ya furaha, tumefurahi.
Yanga jamani, sio kitu cha mzaa mzaa.
Imetupa raha, imetupa raha. Yaani mimi leo hela yangu VIPB yangu 20,000 ya ajenda bure, jezi yangu 50,000 ajenda bure. Hii hapa ajenda bure. Tunashauri wadhamini wetu watuongezee hela.
Waongeze hela.
Exactly. Sio mchezo.
Hela hazitoshi.
Wewe ule mpira umeuona? Ule mpira umeuona?
Unaufananisha na mpira wa wapi Ulaya?
Mpira Wa mpira wapi?
Ni Brazil yule.
Ulaya. Unafananisha na timu gani hii Yanga iliyocheza leo?
Yanga leo. Jamani, hebu mjibuni nani? Tuambieni nani?
Dada hujui
Kwa Ulaya ni sawa na nani?
Na nani? Yaani mimi kama mimi, mechi ya leo, wachezaji wa leo ndio tulikuwa tunaona toka tuone kule. Ile mistake tuliyofanya kule leo tumerekebisha. Umeona Lomalisa? Umemwona Kisinda? Leo yale maneno ya mashabiki leo yamefutika namna hii, yamekaa hivi.
Pia la tatu.
Fanya masiala nini? Lakini tunawapenda Mazembe, Simba, mmeamini? Jana mmejisahau, Mkasema jana, just wait.
Wanasahau sana, wanasahau Wanasahau. Nchi wanasahau sana.
Mkasema kwamba jana nyie mmefungwa, leo Yanga kama nyinyi different. Kuanzia kwanza, ukianzia usajili wa Simba na Yanga, that's so different.
Tofauti dada.
Watu wanasahau sana.
Uwezi ukafosha Nabi na mkuu Mgunda, si nani mimi jina yake sijui nani kwa
Nchi watu wanasahau sana.
Robertinho. Yaani Ufanishe
Watu wanasahau sana.
Wanasahau sana.
Profesa Nabi.
Sio wanasahau, wanasahau.
Profesa Nabi. Profesa Nabi. Umfanishe na nani jina yake mimi silijui bwana.
Nchi toka tunatafuta uhuru.
Jamani.
Toka Muhimbili imekuwa madawa.
Jamani. Ila tumefurahi kwa point tatu.
Tunaitetea nchi. Wanasahau sana watu.
Point tatu ni muhimu sana. Tatu ni muhimu. Tunawashukuru engineer, Profesa Nabi, management nzima.
Kama umechanganyikiwa hivi uelewe.
Naelewaje ndugu yangu? Naelewaje? Yaani kama ndio unatolewa mahali afu umefikisha miaka 50. Dada umeolewa ndio leo.
Ongea lolote.
Napenda kusema hivi, unajua kuna tofauti kati ya bonge la kocha na kocha bonge. Sijui umeshanielewa mpaka hapo. Yaani maandishi waliweka kwenye kifua wayafute. Kwa sababu gani? Haiwezekani wasema kwamba kwa Mkapa atoki mtu, kumbe anategemea jua. Wakicheza usiku hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo mimi nachowaomba ile wanaandika kwenye kifua wafute.
Haya.